Chuo cha Kiislamu Pemba kipo katika shehia ya Kiuyu Mbuyuni, wadi ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe, jimbo la Micheweni, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, kama tulivyoelezwa na msoma risala, chuo hiki kilifunguliwa rasmi mwaka 2001. Wakati huo kilikuwa kimeshaanza masomo yake tokea mwaka 2000. Kuanzia mwaka 2000, Mheshimiwa, chuo kilikuwa kinapokea wanafunzi wa mchepuo wa dini na Kiarabu wa kidato cha kwanza ambao walipata masomo yao hapa kwa muda wa miaka 4 mpaka kufikia kidato cha 4. Lakini ilipofikia mwaka 2003 chuo kilianza kutoa mafunzo ya sekondari ya juu kwa masomo ya sanaa na baadaye masomo ya sayansi. Chuo kiliendelea kujitanua. Mnamo mwaka 2006 mafunzo ya ualimu ya cheti na diploma ya walimu wa dini Kiarabu yalianzishwa rasmi. Mheshimiwa, baada ya hapo chuo kimekuwa kikipandisha na kuongeza kozi zake za mafunzo ya ualimu mpaka kufikia sasa hivi kinatoa mafunzo ya astashahada ya walimu wa maandalizi na msingi ya awali. Kadhalika kinatoa mafunzo ya stashahada katika masomo ya sanaa, sayansi, kadhalika na masomo ya dini Kiarabu. Hizo ni jumla ya kozi ambazo tunafundisha hapa Mheshimiwa. Lakini pia zipo kozi za diploma ya sekondari ya dini Kiarabu na masomo ya sanaa na masomo ya sayansi. Mheshimiwa, diploma hii ya msingi ambayo wanafunzi wanaingia wakiwa na sifa za ufaulu wa kidato cha 4 inaweza ikafikia ukomo wake mwaka huu kutokana na mabadiliko ya mtaala wa elimu wa Tanzania ambao umetangazwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kuanzia mkupuo huu ambao tumechukua Julai iliyopita ya vijana wa diploma, watamaliza mitihani yao ya diploma, watapata vyeti vyao, lakini hawatokuwa na uwezo wa kujiunga na vyuo vya juu bila ya kuwa na sifa za kidato cha 6. Na kuanzia mwakani rasmi, Mheshimiwa, mafunzo haya ya diploma ya msingi hayatochukuliwa tena kwa ufaulu wa kidato cha 4, bali watachukuliwa wanafunzi wenye ufaulu wa kidato cha 6. Kwa mnasaba huu na waarifu vijana wetu rasmi hili mlijue, na wale ambao tumekuchukueni ndani ya mwaka huu, basi mna kazi kubwa ya kufanya jitihada za maksudi kuweza kufanikisha masomo yenu ya ualimu ndani ya miaka 3 ili kuweza kupata vyeti vyenu vya diploma, lakini baadaye mtakuwa na kazi ya ziada ya kufanya mitihani ya kidato cha 6 ili kuchuma sifa ya kujiunga na vyuo vikuu hapo baadaye. Maamuzi haya ya serikali hayatowahusu wanafunzi waliojiunga na mafunzo ya diploma ya msingi hapo miaka ya kabla ya huu. Mheshimiwa, shughuli yetu ya leo hii inawahusu wahitimu. Msoma risala ni wataja wahitimu wanaohusika na shughuli hii ambao ni wahitimu wa mafunzo ya astashahada ya maandalizi na msingi awali Ambao alhamdulillah wote wameweza kufanya vizuri mitihani yao ya kumalizia na wote wamepata vyeti. Vijana hongereni sana. Aidha, kuna vijana ambao wamemaliza mafunzo yao ya stashahada ya msingi na sekondari ambao pia nao wameweza kufaulu mitihani yao 100%. Hongereni sana vijana. Sisikia oye! Mheshimiwa Pondeza oye!